Athari zinazoweza kutokea kwa kuua watu wa Tanzania kwa kile ambacho tunadhani ni breki, kumbe sio breki, shock up, kumbe sio shock up, tairi kumbe sio tairi. Na tayari hebu angalieni, kuna watu wanafanya hivi mpaka kwenye matairi, si ndio? Unakimbia spidi 150 ukidhani uko na tairi, kumbe uko na kitu ambacho sio chenyewe. Sasa hii ndio Watanzania wao wanaelewa. Tunapozungumzia ajali nyingi barabarani, wasi argue tu kwa upande mmoja, wajua kabisa tunapambana na akili nyingi za watu na moja zikiwa ni hizi hapa. Gari likiua watu 30 waliouliwa kwa sababu ya kuweka mali feki, sioni kama kuna utofauti sana na yule aliyekwenda kushika bunduki akaua familia za watu.
Gilly Bonny Online TV.
Leo tumefanya ziara katika ile eneo la Afrikana hapa wilaya ya Kinondoni, nikiwa na mkuu wa wilaya na kamati ya usalama ya wilaya, lakini pamoja na wataalamu kutoka TRA, kutoka FCC, pamoja na wataalamu wenzetu wengine ambao wanatusaidia kutoka kwenye ofisi za serikali. Lakini kikubwa kabisa ambacho tumekuja kuangalia, mmeona hapa katikati, moja, kuna ajali nyingi ambazo zinatokea na jeshi la polisi nchini limeendelea kunyoshewa kidole kwamba labda halifanyi kazi zake inavyopaswa au vitu vingine vya namna hiyo. Lakini assumption iliyoko hapa, ndugu waandishi wa habari, nataka leo niwapitishe ili muweze kuona jambo la msingi sana. Hapa tumefika kwa watu ambao wanauza bidhaa za magari na ambazo bidhaa hizo naweza nikaita kwa hatua ya awali ya uchunguzi wa awali sio bidhaa ambazo zinalingana na nembo iliyopo nje ya bidhaa hizo. Kwa mfano, hapa mnakuta kuna bidhaa hii hapa. Bidhaa hii mnayoiona, hili box hili limetengenezwa kwa magumashi vile vile. Alafu ndani ya bidhaa hii, box hili likishapatikana namna hii, humu ndani kunakuwa kuna bidhaa. Hapa ndani hapa kunakuwa kuna bidhaa. Bidhaa hizi tunaita ni brake nini hizi? Ni brake shoes. Sasa hizi brake shoes ukiangalia hapa nje ni nembo ya Toyota. Alafu hii nembo ya Toyota hapa pia kuna hizi nembo hizi zinakuja zinabandikwa, hizi ziko tofauti kabisa, zinabandikwa. Na hapa ndani kanawekwa karatasi kuonyesha kwamba ni bidhaa mpya iliyotoka Japan. Sasa hizi brake shoes, nini kinachokuja kutokea ndugu waandishi wa habari? Mtu anapokuja kununua hizi anajua amenunua mali original ya Toyota. Anakwenda kuifunga kwenye gari lake. Then mwisho wa siku hizi brake shoes pamoja na mfumo mzima wa breki, unakuwa mtu anayenunua anadhani amefunga vitu original na anaondoka katika safari yake kutoka hapa kuelekea Mbeya, na anajiamini kabisa kwamba mali aliyonunua ni salama. Lakini baada ya muda mali hii mnayoiona hapa imepigwa chapa kabisa huku ndani kwamba ni Toyota, lakini kwa uchunguzi wa awali na wataalamu ambao tunao watachunguza zaidi, inaonesha kabisa kwamba jambo hili si Toyota aliyefanya production, lakini box hili limetengenezewa hapa hapa tulipo, halafu zinakuja zinabandikwa nembo hizi kuonyesha kwamba kwa kweli hii ni mali original kabisa. Sasa mwisho wa siku unakuja kukuta kwamba hiki kitu kinachofanyika kwenye mali hii ndivyo kinavyofanywa kwenye oili. Umenunua gari yako leo mpya, unaweka oili yako, ndani ya miezi miwili engine imenock, engine imekosa uwezo. Kumbe ni kwa sababu ya oili fake au ni kwa sababu ya oili ambazo zinauzwa huku mitaani zikiwa sio zenyewe. Sasa hapa pia tunao wataalamu wa Toyota wenyewe ambao ndio wazalishaji wa hivi vitu. Ukiangalia haya madubasha yote haya ni madubasha ambayo yanazalishiwa mahali ambapo wao wanajua, wachunguzi watafanya kazi hiyo. Lakini hapa pana viashiria vya haraka sana kwamba bidhaa hizi zote ambazo mnaziona ziko hapa ni almost bidhaa fake ambazo wazalishaji wenyewe wenye nembo hizi hawajazizalisha mali hizi. Kwa hiyo unaweza ukaona Watanzania wanavyolalamika kwamba kuna ajali nyingi, halafu mtu anasimama labda anaweza akasema polisi haijafanya kazi zake, lakini ukija hapa ndio unaanza kuelewa kwamba ala, kumbe unapodhani umefunga breki alafu kumbe ni breki fake, unaanza kuteremka mteremko wako, unaitafuta breki unakuta hamna, mpaka mwisho tunakuwa tunapata ajali, watu 30, 40 wanafariki, lakini vyanzo vyake ni kwa sababu ya watu wanaotazama wao kula pesa na kuwa matajiri, hata kama kutakuwa kuna kumwaga damu za Watanzania. Sasa haya Ni mambo machache ambayo tunayaona yanaendelea hapa. Hapa ni Dar es Salaam, wala sio mbinguni. Na hivi ndio vinazalishwa hapa, vinabandikwa. Ile iko wapi? Ile imebandikwa ile. Iko wapi imebandikwa? Hii ni gasket, si ndio? Unaiona mpaka hapa. Hii ni gasket. Hili box hili kwanza limezalishwa hapa hapa. Hili limezalishwa tu almost humu humu. Limebandikwa Nissan, Nissan, Nissan. Hapa inakuja inabandikwa hii nembo hii, kama mnavyoiona ndugu waandishi wa habari, nembo hii inabandikwa kwamba hii ni bidhaa ya Nissan. Lakini ni actual fact, ukija hapa hii bidhaa hata Nissan mwenyewe anashangaa kwamba hii bidhaa imetoka wapi. Unafunga gasket yako hii kwenye injini yako pale juu, baada ya muda unakuta injini linakosa uwezo, injini yote inakufa. Ukihitaji injini original unakwenda kukuta ni bei ya gari. Lakini haya madubasha yote ambayo yanafungwa unakuta ni bidhaa fake. Zaidi pia unaweza kukuta kwenye mfumo wako wa clutch plates, clutch pressure, lease bearing, umefunga kwenye gari lako ambalo ni la manyo. Unaitafuta gia, umefika sehemu ambayo inataka kuwa na ajali, unaitafuta gia, unashangaa gia haziingii kwa sababu umekuwa na clutch plate, clutch pressures ambazo ni fake, lease bearings ambazo ni fake, na mwisho wa siku zinashindwa kuhimili uwezo wa engine ambayo Mjapani au mtu yoyote anakuwa ametengeneza kulingana na viwanda vyao. Sasa hapa tuko na jeshi la polisi, lakini tuko na watu wa TRA wa mapato, tuko na watu wa tume ya ushindani FCC, tutakuwa na watu wengine wengi. Kwenye hili eneo kuna magodauni hapa, kuna viwanda hapa, kuna viwanda vinavyotengeneza, wanauza vioo, kuna viwanda vinatengeneza miswaki, kuna viwanda vinatengeneza rangi, kuna viwanda vina assemble TV, kuna viwanda vina assemble vitu vya vyooni kwenye mambo ya sanitary haya. Hapa kuna viwanda vingine viko humu ndani, godown la kwanza mpaka namba 23. Jana baada ya kuja hapa tuliwaambia wote kwa lugha nyepesi kwamba leo tutakuja kwa ajili ya misako ya ziada. Lakini kama unavyoona ndugu waandishi wa habari, magodauni karibu yote yamefungwa. Manake nini? Manake picha ya haraka, manake ni kwamba kuna uzalishaji wa vitu kinyume na taratibu. Lakini wenye vitu wa serikali zetu za mitaa tunao hapa. Kuna bwana mmoja anaitwa Bwana Masao yuko hapa. Lakini mwenyekiti ana wajibu mkubwa sana pia wa kuripoti kwenye serikali chochote anachokiona kinamzidi nguvu kwenye serikali yake. Sasa hii pia ni ishara mojawapo pia kwamba serikali za mitaa bado na wenyewe wanapaswa kuongezewa uwezo wa kujua wanachopaswa kukiongoza. Sasa kwa sababu hapa mahali wote wamefunga haya maduka au wamefunga haya magodown kwa kukimbia au kwa kuwa na wasiwasi, kutoka leo nimepafunga rasmi mpaka hapo kila mmoja atakaporipoti kwenye ofisi kulingana nitakapotoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya, kwenda kwenye ofisi ya TRA, kwenda kwenye ofisi ya FCC kwa miguu na mikono yao. Kinyume na hapo, awe ni Mchina, awe ni Mwarabu, awe ni Muhindi, awe ni mtu gani, atakapokanyaga hapa baada ya kukaidi hili tamko, atapata tabu sana na atakuwa chini ya sheria. Kwa nitoe rai kwamba leo ni juma ngapi leo? Ni Jumamosi, Ijumaa. Kabla ya kesho saa 4, mtu yoyote anayefanya biashara zake hapa atoe ushirikiano. Kinyume na hapo, mali zote zitataifishwa kwa mujibu wa taratibu na kwa mujibu wa sheria ambazo zimewekwa. Jeshi la polisi linafanya kazi zake vizuri, wala halijamuonea mtu yoyote. TRA hawajamuonea mtu yoyote, FCC hawajamuonea mtu yoyote. Wote wa ushirikiano ili angalau waweze kuangalia kitu hicho kiko sawa. Unapofanya taratibu za kuassemble, TRA watasema, lakini vile vile kuna TIC watasema. Unapofanya assembling kuna sheria gani zinapaswa kuzifanya. Lakini hapa wana assemble, yanaondoka madubasha na kwenda Kariakoo moja kwa moja. Sijui kama kuna hata watu wa TBS labda wanapitia hizo vitu au nani. Inawezekana tunapaswa kufanya hivyo, lakini kama watoa ushirikiano manake ni kwamba ni wakaidi wa sheria. Lakini mwisho tunachokizungumzia ni nini? Mwisho ni kwamba kwa mfano leo tunahatarisha ajira pia za vijana wetu, tunahatarisha pia masuala mbalimbali ya usalama wa taifa letu, tunahatarisha mambo mengi sana kwa hizi biashara ambazo zinakuwa hazifuati taratibu ndani ya taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mtupelekee salamu kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni ndugu yetu Saad Mtambule na kamati ya usalama na wataalamu wa sekta watafanya operation ya kufa mtu ambayo ni non stop katika maeneo yote, na vile viwanda vyote na sehemu zingine tutakazozikuta zinaelekea elekea kukidhi matakwa ya serikali, Tutawapa uwezo na nguvu ili waweze kuingia zaidi kwenye mifumo ya kisheria na wafanye shughuli zao bila kuwa disturbed. Lakini wale ambao watakuwa wamekuja katika nchi ili kuiua nchi kiuchumi na kiusalama watachukuliwa hatua kali za kinidhamu na za kisheria, ikiwa ni pamoja na leo kuanza na hawa jamaa ili tuweze kuangalia mwisho wake ni nini, na watu wa TRA kwa sababu hapo hapa wataangalia inalipwa kodi, na kule bandarini vitu vinapitaje, kule TRA vitu vinalipiwa au havilipiwi, declaration wana declare ni kitu gani. Kuna sehemu tumekuta mtu ameingiza vitenge, lakini ukiangalia mtu anaweza akadeclare nimeingiza vitambaa. Huo ni mfano. Au kwa mfano vitu kama hivi mtu anadeclare labda kitu tofauti tofauti. Sasa ni vizuri tukaangalia ili tuweze kwenda vizuri.
Mheshimiwa Rais, kwanza tushukuru kwa jitihada hizi mpaka hapa tulipofikia, na tuseme maelekezo yako yote tumeyapokea, na hapa tulianza kufunga kuanzia jana. Wenzetu wa jeshi la polisi wamefanya kazi nzuri, wamepafunga hapa na tutaendelea kupafunga mpaka wote wapatikane. Sasa hizi tunavyoongea, wengi wa magodauni haya na viwanda hivi wamefunga, hawapo. Na kuna kitu tunaendelea kujifunza kutokana na hapa, kwa nini wakimbie? Kwa hiyo wenzetu wa immigration wako hapa, jeshi la polisi wako hapa na taasisi zingine zote ziko hapa. Tutawajua wenyewe, lakini tutajua kwa nini bidhaa hizi zimeingia kwenye maeneo yetu haya na zinaenda maeneo gani. Kwa hiyo ukweli wote utabainika ndani ya siku mbili hizi tatu. Lakini tukubaliane kama ambavyo umesema Mheshimiwa Rais, kwa kweli kinachofanyika ni kitu cha kihuni, cha uhujumu, ni kitu ambacho kinahatarisha maisha yetu sisi wana Kinondoni, wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla. Kama ambavyo umesema, ukiangalia hii sticker hapa imeandikwa kabisa hapa genuine parts made in Japan, lakini ni kitu ambacho kimetengenezwa hapa Afrikana Kinondoni. Kwa hiyo tutafuatilia kusimamia kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya uchumi na maisha yetu sisi wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa.
Lengo ni kuhakikisha kwamba ni Mtanzania anatumia bidhaa ambayo ni halali, lakini pia inakidhi thamani halisi ya pesa anayotumia. Kwa sababu ndugu zangu, bidhaa bandia mara nyingi zinakuwa ziko chini ya kiwango, lakini bei inayouziwa ni almost ile ile ya bidhaa halisi. Sasa FCC tupo pamoja na mamlaka nyingine za serikali, polisi kwa mkoa, kuna mamlaka nyingine kama TRA na TBS. Tunafanya operation kama hizi za mara kwa mara. Lengo ni kuclear soko au kusafisha soko, kwa sababu kazi kubwa ya FCC ni kuondoa bidhaa bandia sokoni, na zoezi kama la leo na jana ni zoezi mojawapo. Mkuu wa mkoa amesema kwamba ni uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba hii bidhaa ni fake. Ni kweli. Sisi tunafanya kazi kwa suspicion kwamba tumehisi mzigo huu una matatizo, tutachukua sample hapa na wahusika wataandikiwa hati ya ukamataji. Mheshimiwa mkuu wa mkoa watafika ofisini, watapewa maelekezo kwamba mzigo huu una shida kwa sababu gani. Lakini wakati huo pia wamiliki wa nembo kwa maana Toyota na Nissan na wengine lazima wahusishwe. Kwa watakuja pale, watapewa maelekezo na watachukua sample, wataleta kitu inaitwa verification report au ripoti ya uthibitishaji kwamba mzigo huu ni halali au sio halali. Sasa kwa upande wa FCC hiyo ndio kazi ya kwanza, tutaanza na hiyo. Alafu Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama nilivyosema, ile eneo pia tutafanya uchunguzi kwenye maeneo yote tutapita, na sio hapa tu. RC kasema kwamba ni mkoa mzima, jeshi la polisi lipo, tunafanya nao kazi kwa pamoja, tuna task force yetu ya mkuu wa mkoa.
Kwenye hii godown ambalo tumekuja hapa na chini ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, kuna bidhaa kama unavyoziona ukiangalia kule, sio za Toyota wala sio za Nissan, ila kuna haya mabox ya Toyota pamoja na
Nissan
Nissan. Hili hapa box la Nissan. Kwa wanachokifanya hawa, wakishaingiza mzigo, wakimaliza wanakuja manake kwenye magodauni kama haya, wanakiwa na hayo mabox ya Nissan na ya Toyota pamoja na hizi. Hizi ni stika za Toyota na hizi zingine ni za Nissan.
wana print.
Kwa hiyo manake kuna mahali wana print hizi stika na haitakuwa kihalali, kwa sababu ingekuwa kihalali mzigo bandarini ungepita kama wa Toyota au wa Nissan. Kwa wakishafika hapa manake wanavua sasa yale mabox. Ndio yale unaona hayo yote hayo unaona. Hata leo hapo nyuma kwako haya. Unaona haya sio Toyota wala sio Nissan.
Akimaliza manake anavua hivyo vitu vyote, anaweka pembeni, anavalisha sasa vya Nissan nani na Toyota, na anaweka hizi barcode. Kwa hiyo ukija kununua kwa sisi walaji, si ni watu wa kawaida tu. Kwa hiyo ukiangalia hapo utaridhika kwamba ni Toyota au ni Nissan, lakini in real sense maana yake ni nini? Umepigwa, si ndio?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.